Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, peoples of God.
Nimeona niongee na dunia
I want to talk with the word
kuhusiana na ugonjwa wa korona.
about the corona disease.
Tunahitaji kufahamu kabla tujaendelea mbele sana.
We need to know before we proceed far away.
Korona ni mfalme au ni ugonjwa?
Corona is a disease or a king?
Kwa namna ambavyo korona inakwenda, lazima haya majibu yapatikane.
The way corona goes on, we must have the answers.
Bila majibu
Without answers,
tutajikuta tunakufa kifo cha Kibwetere wa Uganda.
we will find that we die just like Kibwetere of Uganda.
Sasa naomba tuzingatie yafuatayo
We must concern with the following things
ili tujue korona ni ugonjwa au ni mfalme.
for to know that corona is a disease or a king.
Kama korona ni ugonjwa,
If corona is a disease,
na tuamini ni ugonjwa
we must believe it's a disease
kwa sababu ndivyo inavyoendelea na ndivyo unavyoonekana,
because it's how it is seen and how it is goes on.
na hatuhitaji kuwavunja moyo wataalamu. Ni kweli hatuhitaji kuwavunja moyo wataalamu,
It is true that we don't need to discourage the experts,
lakini lazima tujiulize maswali haya
but we must ask ourselves these questions,
na tuyapatie majibu sawa sawa
and we must have the right answers
bila kufanya siasa.
without the politics.
Tunahitaji kutafuta namna ambayo kweli kabisa itatutoa hapa.
We need the way that will ride us out of this problem.
Sasa kwa kuwa korona ni ugonjwa,
Because corona is a disease,
swali ni je,
the question is how?
ni zaidi ya magonjwa yaliyowahi kuwepo
It's more than the other diseases we had,
au ni zaidi ya magonjwa ya mlipuko yaliyowahi kutokea?
or it's more than the other disease that which erupted before?
Kama ni ugonjwa,
If it is a disease,
suluhisho la huko nyuma liliwahi kuwa nini?
the
Solution
solution we used before, how it was?
ilikuwa ni hii kweli ya kufungiana ndani
It was this of breakdown
na nafasi ya nyumba za ibada kwa magonjwa zimeishia magonjwa yepi?
and the point of using church as a solution, where it's end.
Kama tunakubaliana korona ni ugonjwa,
If we agree that corona is a disease,
tunaamini kuambia watu wakienda kanisani wataambukizwa, kweli tunaamini kazi ya kanisa?
if we will not let people to go to the church because of disease, where is the position of the church?
Nadhani hapo
I think there,
wataalamu kokote mliko
the expert anywhere you are,
mjue kwamba kiwango mnacholidharau kanisa,
you must know that the way you let the church nothing,
hata baada ya korona
even after corona,
kanisa halina nafasi duniani,
the church has got nothing to the world,
kwa sababu
because
magonjwa yalipotokea
the disease when erupted,
ya mlipuko kama korona,
eruption disease like corona,
suluhisho la kweli
the solution, the right solution,
ilikuwa ni kanisani.
it was a church.
Ni kweli kinachowachanganya
It is true that makes you go out of your mind.
ni kila mnapoona msalaba
When you see the cross,
mnajua ni kanisa.
you think it's a church.
Kumbe kanisa
Oh, the church,
ni mahali ambapo
it's where
hata kabla ya mlipuko
even before eruption of disease,
bado panakuwa na majibu ya magonjwa mengi.
still there is the answers of a lot of diseases.
Sio yale ya kupaka mafuta,
Not that of anointed oils.
sio yale ya kunywesha maji.
Not what the church of drinking waters.
Wale hata wakipona
Those, even if they have been cured,
huwa haichukui muda mrefu matatizo kurudi makubwa kuliko yale.
it takes no long time the disease to be back.
Lakini suluhisho la kudumu la kutoa matatizo kwenye maisha ya mtu
The right solution to get out of problem to the life of a person
ni mtu kutoa dhambi ndani yake.
is a person to get out of sin.
Sasa turudi kusoma kwenye Biblia,
Let's go back to the scriptures
na ili tujue
for to know.
tutaendelea kuamini Biblia, Wakristo waendelee kuitumia,
We must believe that the Christians must use the Bible.
au baada ya corona Biblia sasa haifai kabisa.
Or after Corona, the Bible does not need it.
Ebrania 10 mstari wa 25,
The Hebrew chapter 10 verse 15.
hapo tuisome
Let's we read
kwa pamoja.
together.
Nitasoma kwa Kiswahili
I will read in Swahili,
na nitamruhusu mtumwa wa Bwana asome kwa Kiingereza.
and I will allow a person interpret to read in English.
Mstari wa 25 nasoma yote, alafu ataisoma na yeye yote.
Okay.
Inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
I read.
Yes.
Not neglecting to meet together, as it is the habit of some, but encouraging one another, and all the more as you see the day drawing near.
Sasa kwa hapo,
For that,
kama tunaiamini Biblia
if we believe in the Bible,
imesema tusiache kukusanyika.
it said we must not let not gathering.
Anaposema tusiache,
When he said we must not,
anajua kuna mambo yatakuwa yakitokea ya hatari,
he knows that there is dangerous things will happen,
lakini tusiache,
but we must not let together.
tutafute suluhisho
We must find a solution
tukiwa hatujaacha.
while we have not left gathering.
Kwa nini tusiache?
Why we must not?
Kanisa lilikuwa na kazi gani kabla?
What is the duty of the church before?
Tusome sasa
Let's we read
Wafalme wa Kwanza
the book of Kings,
sura ya 8
the chapter 8,
mstari wa 29 hadi 30,
verse 28 to 30.
na tutarukia mstari wa 37 hadi 38,
And we go to verse 27 to 37
37. Na Wafalme na sura ya 9,
and chapter 8.
nadhani nitasoma hayo.
We are going to read there.
Nisome hiyo sura ya 8 mstari wa 29. Inasema, macho yako yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapo ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili asikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa. Uisikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa, na msikia huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe. Ndio.
That thy eyes may be open night and day toward this house, the place of which thou hast said, my name shall be there, that thou mayest hearken to the prayer and hearken to the supplication of their servant of thy people Israel, when they pray toward this place. Here, though in heaven thy dwelling place, and when thou hast forgive.
Sasa hapo Biblia inasema
So there the Bible says,
watu waelekee kwenye jengo la ibada,
people have to go to the house of prayers.
waombe humo,
They have to pray there.
alafu humo ndo hawatakiwi.
And there they are not needed with these people.
Wanaambiwa wahubiriane na waombee majumbani kwao au wahubiriane kwenye mitandao.
They say they have to pray to their houses and in the internet.
Hivi Biblia iliposema tukusanyike,
When the Bible say we have together,
haikujua internet zitakuwepo?
it didn't know that there will be an internet.
Hivi kweli Biblia inapitwa na wakati
To say that there is a time a Bible is outdated,
kiasi kwamba sasa kwa kuwa internet zipo,
to the point that because we have internet,
sasa watu wahubiriane kwenye mitandao?
so people had to preach in the internet.
Basi hata baada ya corona zibaki internet.
So even after Corona, we must have only internet.
Lakini tufahamu
But we must know,
yaliyoshindikana kwa wanadamu,
oh, those problems that are failed to be solved with people,
kwa Mungu yanawezekana.
to God it is possible.
Ila lazima tuwe na adabu.
We must have obedience.
Bila ya hivyo,
Without that,
Mungu akiadhibu,
God will punish
jitihada zetu
all our efforts, or will die all of us.
zitatumaliza zaidi. Kuna haja ya kurudi jumla
There is effort to go back,
kwamba Mungu,
that God,
tunarudi kwenye eneo
we are going back to the position
ambalo ulitakiwa tukae hapo.
where you needed us to be.
Sasa nisome mstari wa 37
Let me read verse 37 and 38.
na 38. Sema, ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewahusuru katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote au wele wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu awaye yoyote au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii, kuielekea nyumba hii. Soma mtu wa Mungu.
If there is a famine in the land, if there is a pestilence or blight or mildew or locust or caterpillar, if there is any basis, then in any of their cities, wherever plague you, whatever sickness there is, whatever prayer, whatever supplication is made by any man or by all people Israel, each knowing the affliction of his own heart and stretching out his hands toward this house.
Kwa mahali pa kuombea
The place to pray, it is not a home of a person.
sio nyumbani kwa mtu, ni nyumbani kwa Mungu.
It is a home of God.
Kuna lugha za kitaalamu
There is a language of experts.
zinasema
It says,
mtu akionekana ni kama ana mafua au kikohozi au malaria,
when a person seen with a cough, flu, or malaria,
asikaribie mahali watu wanapofanya ibada.
must be away with the house of praise.
Sasa unajiuliza,
We question ourselves,
kazi ya kanisa ni nini?
what is the role of a church?
Kwa sababu mimi nahisi kama kanisa litakuwa linaheshimiwa kweli,
Because I think if we honor the church, not politically,
sio kisiasa, liwe linaheshimiwa kweli,
must be honored truly.
tunaweza tukasema hivi,
We must say this one.
kama mtu ana corona,
If a person has corona,
aende kwenye kanisa lililo tayari kumpokea.
He has to go to the church which is led to welcome him or her.
Tungeweka uhuru wa uwezo wa kanisa husika,
We have to give a right of a church to decide.
kwa sababu hata korona yenyewe inaua.
Because corona itself, it kills.
Hata kama watu hawaendi huko makanisani,
Even if people did not go to church,
bado yenyewe peke yake majumbani kule kule inaua.
even at home, the corona kills.
Kwa hiyo ni bora kuwa radhi kuruhusu walio tayari kufa.
We have to agree ourselves to give those who are already to die.
Kama mhubiri yuko tayari kufa,
If a preacher is already to die,
ruhusuni afe,
let him die.
ili mtafute ufumbuzi kila unakoweza kupatikana.
For to find the answer where it can be found.
Kwa sababu katika hali yoyote tukifungiana ndani kufa, tutakufa sana.
Because in any way, if we lock down in the houses, we will die.
Tutakufa kwa magonjwa mengine,
We will die with other diseases.
tutakufa kwa njaa, tutakufa kwa msongo wa mawazo.
We will die with hunger. We will die with the frustration.
Kote kufa tutakufa sana.
Anywhere we will die so much.
Kwa hiyo maeneo mengine ambayo mhubiri anaweza kawa tayari,
So if there is a place a preacher is a lady,
basi karantini pawa hapo hapo kanisani, kweli wasitoke hapo.
the quarantine must be to the church itself and they must not get out.
Kama ni kufa wafe hapo.
If to die, they must die there.
Mimi naamini mhubiri ambaye anahubiri watu kuacha dhambi,
I believe. And a preacher who preach people to let out of a sin,
na kweli hata wanapoishi mitaani hawatendi dhambi,
and they live without a sin,
na wana muda mwingi wa kuomba,
and they have a lot of prayers, the corona will not be there.
korona haikai hapo, haiwezi kukaa hapo
It cannot be there.
vyovyote ilivyo.
In any way,
Korona si zaidi ya magonjwa yaliyowahi kulipuka.
corona is not more than the other erupted diseases.
Hata kisukari ni ugonjwa ambao ulilipuka.
Even a sugar disease is a disease like other diseases.
Ukimwi ni ugonjwa uliowahi kulipuka.
HIV is like other diseases.
Shinikizo la damu ni ugonjwa uliowahi kulipuka.
Blood pressure is erupted diseases.
Lakini hivyo vyote
But all those diseases,
kwa mhubiri kabisa anayejitambua
to a preacher who is knowing himself to God,
na watu wanaoenda hapo wakafuata masharti atakayoweka,
and all who worship there follow the rules of God,
hasa ya kuacha dhambi kanisani na mitaani
to let out of a sin in the church and out of the church,
na kuvaa sio kwa kikahaba kahaba.
and to wear in a very decent way.
Korona ni kitu kidogo.
Corona is a very small thing.
Lakini naendelea kujiuliza, korona ni ugonjwa au ni mfalme?
But I'm still questioning myself, corona is a disease or a king?
Hapa tuko bado tunajadili kama ni ugonjwa,
Here we're still discussing if it is a disease.
kanisa lina nafasi gani?
What is the Lord of a church?
Sasa sura 9 mstari wa 3.
Chapter 9, verse 3 to the Kings.
Wafalme, nisome sasa.
Let me read.
Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua yako ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote. Okay?
Okay, let me read verse 3, chapter 9. And the Lord said to him, I have heard your prayer and your supplication, which you have made before me. I have consecrated this house which you have built, and put my name here forever. My eyes and my heart will be there for all time.
Sasa Mungu anasema jicho lake litakuwepo mahali pa ibada.
And God says his eyes will be to the house of prayer.
sio kwenye mitandao,
Not in the internet.
sio nyumbani kwa mtu.
Not to the home of a person.
Haya, niende sasa. Corona kama sio ugonjwa,
Let me go there. If corona is not a disease,
tuone ni mfalme,
let's see, is a king?
kwa sababu masharti yake
Because its laws,
yanaonekana ni kama ni mfalme
it seems like a king.
amekuja kwa namna ya ugonjwa.
He came like a disease.
Kwa nini vyote vinampisha?
Why all the things give him away?
Kwa nini vyote vinampisha?
Why all the things give Corona away?
Kweli mipira kumpisha ni sawa.
It is true that to let it pass, it's true.
Ni kweli watu kuzurura mitaani kumpisha ni sawa.
It's true that to let it pass in the streets is right.
Ni kweli mashule kufungwa ni sawa.
It is true that to close a school is right.
Ni kweli watu kunawa ilikuwa safi ni sawa.
It is true that to wash hands is right.
Anakokuja kuonekana corona ni kama ni mfalme,
Where it seems like Corona is a king,
anataka mpaka kanisani tumpishe.
he needs in the church to let him pass.
Tusome Mathayo 24
Let's we read Matthew chapter 4,
mstari wa 15.
verse 15.
Mathayo sura ya 24.
Matthew chapter 15,
24, Mathayo 24
Matthew 24,
mstari wa 15.
Verse 15.
Biblia inasema,
The Bible says,
basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel limesimama patakatifu, asomaye na afahamu.
so when you see the desolating sacrilege spoken of by the prophet Daniel standing in the holy place, let the reader understand.
Sasa kinachoanza kutia shaka
What led us to worry,
kuona huyu anaweza kawa ni mfalme, sio ugonjwa.
it can be a king and not a disease.
Anakuwa huru sana, huru sana,
He is so free, so free,
kwamba pisheni kanisani, tokeni,
that leave out of a church.
nataka kukaa mimi,
I want to be here in a church.
mkichangamana na mimi na waharibu.
If you mix with me, I will destroy you.
Wakati huu
Right now,
kanisa kokote mliko,
the church anywhere you are,
sisi Tanzania
here in Tanzania, we thank God we have a president
tunamshukuru Mungu, tuna rais mwenye roho ya Mungu,
with the heart of God.
mwenye anayetamani atende mapenzi ya Mungu.
He needs to do the rights of God.
Tunajua yuko kwenye hatari kubwa kwa wenye dunia,
We know he is in a very dangerous time to the world.
anachukuliwa vibaya sana,
He's taken so badly with people.
na tunajua baada ya hapo anaweza kaanza kuwekewa vikwazo hapa na pale.
And we know he will be sanctioned with international peoples.
Lakini kwenye nchi zingine,
But in other countries,
kama kuna mtu najua umeokoka kweli,
if you know that you serve God in the right way,
acha wachungaji wa mshahara,
leave the pastors of payment.
kwa sababu kama wasingekuwa wa mshahara
If they would not be the pastors of cash,
tungesikia wengi wamefungwa jela
we would be heard that they have been jailed
kwa sababu wameendelea kuabudu,
because they kept on worshiping.
kwa sababu hakuna cha kusimamisha kuabudu.
Because there is nothing to stop people worshiping.
Lakini kwa kuwa ni wa mshahara,
Because they are after pay,
pamoja na ukubwa wa majina walionao,
even because of the big names they had,
wamempisha mfalme Korona
they give Corona away
ili afanye anachokitaka.
to do whatever needs.
Atawaruhusu atakapotaka,
He will give them a worship when he need.
hana muda maalum.
He don't have a specific time.
Lakini nasema kama korona ni ugonjwa,
But I'm saying you, for Corona is a disease,
kama sio mfalme, vyote vizuiwe,
if it's not a king, all the things should be sanctioned.
kanisa lisizuiwe,
A church must not be broken down.
ibada zisizuiwe.
Worshiping must go on.
Kuzuia ibada
To stop worshiping
ni kumwinua mfalme,
is to raise up Corona King,
ni kutangaza korona ni mfalme.
is to announce that Corona is a king.
Sasa nisome Danieli
Let me read now a book of Daniel,
sura ya 6,
chapter 6,
na nadhani nitamalizia hapo.
and I will end there.
Danieli sura ya 6 mstari, Danieli sura ya 6 mstari wa 4. Biblia inasema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa sababu ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. 7. Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu yeyote au kwa mtu awaye yeyote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Danieli 6 mstari wa 4 hadi wa 7. Karibu.
I'm going to read.
Ndio.
Then the president and the satraps sought to find a ground for complaints against Daniel with regard to the kingdom, but they could find no ground for complaint or any fault, because he was faithful and no error or fault was found in him. Then this man said, "We shall find any ground for complaint against this Daniel unless we found it in connection with the law of his God." Then these presidents and satraps came by agreement to the king and said to him, "O King Darius, live forever. Prefects and the satraps, the counselors and the governors, and are agreed that they enforce and interdict that whoever makes petition to any god or man for 30 days, except to you, O king, shall be cast into the den of lions."
Sasa uone hizi njama zinavyotengenezwaga.
Now let's see these efforts.
Huwa zinaweza zikaja kwa njia yoyote.
They may come in any ways.
Ukirudi Danieli 2,
If you go back to Daniel chapter 2,
unaona ni mfalme akatengeneza sanamu
you see a king made an ornament
ili tu ajifurahishe.
to make himself feel happy.
Anataka tu watu wasujudie ili wajifurahishe.
He needs people to worship it to feel himself happy.
Na kawaida wataalamu
In any way, the experts,
haraka sana wanakwenda kumuunga mkono
they go to agree with him,
ili mambo yawe kama anavyotaka.
so all the things to go on as a king need.
Hapa sio mfalme anataka,
Here, it's not a king who needs.
Na hii inaongea na watawala wote duniani,
And this I'm talking with all rulers of the world,
marais wote duniani.
the presidents of all over the world.
Najua wengi wenu kuamua kufunga makanisa si mapenzi ya mioyo yenu,
To close the church is not something comes from your heart,
lakini mumelazimishwa na wataalamu.
but you have been enforced with your experts.
Na najua hili pia hata Rais Magufuli alimweki salama,
And I know this, even President Magufuli don't give him a clear point.
kwa sababu hata alipoongea kwamba makanisa hayatafungwa,
Even when it has been said that the churches will not be closed,
hiyo lugha yake ilikuwa ni vigumu sana kuona wateule wake ama watu walio chini yake na wenyewe wakiitangaza kwa nguvu.
it was not easy to see the appointed of him agree with him and go be back of him.
Na sijui kuna clip ambayo nirusha kwamba walisikiliza au ni Mungu mwenyewe kaweka uzito huo kwenye mioyo yao.
I don't know if it is my clip or God gave them something to do the thing.
Baada ya hapo ndo nikaona wengi wao wanaanza kusema, jamani, tumwamini Mungu, tumtegemee Mungu, ni Mungu aliyetufikisha mpaka hapa.
After that, it's when they started to say, let be believing in God, because God is who protected us until this time.
Najua marais wengi
I know many presidents,
si mapenzi yenu kufunga makanisa,
it's not their hearts that decided to close the churches,
lakini wataalamu,
but the experts, the ministers,
mawaziri, wateule wenu
the appointed,
wanalazimisha
they force to do those things.
mfanye hayo. Nataka mfahamu
I want you to know
huko ni kufanya korona kuwa mfalme,
there is to make a corona a king.
sio ugonjwa.
It's not a disease.
Kama korona ni ugonjwa,
If corona is a disease, the solution
suluhisho lake lisibaki kwa wataalamu peke yake.
must not be only to the experts.
Kila njia inaweza kulitatua,
Any way or means that can be used
ilitatue hata kama itaingiza hasara.
must be used even if it will lead to a loss.
Ni kweli makanisa yakiruhusiwa,
It's true that when the churches will be allowed,
makanisa ya wahuni wahuni,
the churches which not goes in the right way
hayo ndo yanaweza akasema kweli wagonjwa waje,
will say that let the patients come here,
na kweli wanaweza wakafa sana,
and they will die so much.
na mkaanza kusema unaona sasa,
And you will say, you see right now?
okay, hata nyumbani wanakufa.
So you must know that even at home they die.
Kutafuta suluhisho, kupoteza watu wengi, lakini mkapata suluhisho la kudumu,
To let people pass away, but you get the right solution,
huko nako ni kupona,
that also is a means to solve a problem.
na wale si wamejitakia.
And those people, they needed themselves.
Kwa hiyo tufike mara adabu pia iwepo kuhusu Mungu.
We must reach to the point that we obey to God.
Namaliza tena kwa swali hili,
I am ending by asking this question.
na utakapokuwa unaendelea kushughulika na korona,
And when you'll be proceeding concerning Corona,
wewe unajua unashughulika na ugonjwa au na mfalme.
you must know whether you are dealing with a king or a disease.
Kama ni ugonjwa,
If it's a disease,
njia ya kanisa ndo bora zaidi
the means of using church is better than others
kutatua ugonjwa wote wa mlipuko.
to solve any erupted disease.
Kama ni mfalme,
If as a king,
basi kanisa tujiandae kwa wakati mgumu zaidi.
church, we must be prepared for the hard time.
Ila pigeni kelele sana,
But you must rouse your voices.
kufeni wakati mnapiga kelele,
Die while you are allowed.
kafieni kwenye nyumba za ibada,
You have to die in a house of prayer
ama wakamate wakaweke jela.
or to capture you and jail you.
Nasikitika kusema
I'm regretting myself to say,
Mpaka hapa
Up to this time,
imeshaonyesha
it shows
asilimia kubwa ya nchi ambazo makanisa yamefungwa,
a lot of countries which churches has been closed
makanisa ni ya wachungaji wa mshahara,
is churches of pastors who are after pay.
kwa sababu itakiwa mpige kelele kiasi cha wengi mungerundikwa jela.
Pastors, you had to loud your voices until you have been jailed because of worshiping.
Lakini kwa sasa
But now,
amka,
wake up.
ongeeni kwenye nchi zenu,
Keep on aloud.
lakini watawala,
But the rulers, listen these words
sikilizeni maneno haya kwa usalama wenu
for your security
na kwa usalama wa watu wenu.
and the security of your people.
Hongera kwa kunisikiliza.
Congratulations for listening.
Amen.
Amen.
Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo la CORONA, viongozi ni vyema tukawa na kauli moja. Tusifanyie siasa kabisa kwenye jambo hili. Twendeni tufanye siasa kwenye mambo yaliyoko kwenye ilani. Hili jambo tuongee lugha moja. Niwapongeze sana viongozi wa kidini, wametuzidi wanasiasa, wanaongelea jambo hili kwa umakini mkubwa. Jambo la kwanza na lugha ya kwanza ambayo inatakiwa itoke kwa viongozi ni kuwahamasisha Watanzania, kila mmoja yeye mwenyewe awe mtu wa kwanza kubadili tabia.